Licha ya uwepo wa habari ambazo zinasema kwamba mchezaji Lionel Messi huenda akaongeza mkataba na klabu yake ya sasa ya PSG ya Ufaransa, lakini kuna taarifa nyingine zaidi zimetoka ambazo zimenukuliwa na mtandao wa habari wa SNL24 ambao wenyewe umemnukuu mwandishi wa habari katika taifa la Hispania Gerard Romero, zikisema kuwa mchezaji huyu mshindi mara saba wa Ballon d'Or bado hajawa karibu katika mazungumzo ambayo yamekuwa yakisemwa kwamba yeye yuko mbioni kuongeza mkataba katika mkataba wake ambao unakwenda kuisha mwishoni mwa msimu huu, ukiwa na kipengele cha kuwa anaweza kuongeza miezi 12 baadaye. Lakini taarifa zaidi zinasema kwamba huenda labda akabadilisha mawazo yake na pengine kufanya maamuzi mengine zaidi ambayo labda huenda yasitarajiwe. Awali habari zilisema kwamba mchezaji huyu huenda angeendelea kutumika katika kikosi cha PSG akiwa chini ya manager Christopher Galtier, lakini kwa sasa taarifa zinasema kwamba huenda pengine labda isiwe hivyo ama ikawa hivyo, yani maamuzi bado hajafanya maamuzi ya uhakika kwa upande wake, na hiyo ni kutokana na yeye mwenyewe tu kuendelea kusubiri hasa ni kitu gani aamue, na hii ikiwa ni mara baada ya mchezaji mwenzake Cristiano Ronaldo kuwa anavuna kitita kikubwa cha fedha akiendelea kukipiga huko Uarabuni na klabu yake mpya ya Al Nassr ambayo imekuwa ikitoa huduma zote ambazo yeye mwenyewe pia anafurahia. Hata hivyo, mwandishi wa habari Fabrizio Romano, maarufu sana huyu hasa katika masuala ya uhamisho wa wachezaji, yeye anasema kwamba kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikisema kuwa Lionel Messi tangu mwezi wa Disemba mwaka jana walikuwa karibu kabisa na mabosi wa klabu ya PSG ya Ufaransa, wakiendelea kujadili ni namna gani hasa watambakisha Lionel Messi mwenyewe, lakini pia kuangalia namna ya kumuongezea fedha ili aweze kusalia hapo na asiende kwingine kokote kule. Inaweza kuwa ni habari mbaya kwa upande wa PSG endapo tu yeye mwenyewe Lionel Messi ataamua kuondoka zake, lakini pia inaweza kuwa ni habari njema kama yeye mwenyewe ataamua kusalia katika kikosi cha PSG. Sasa tunafuatilia kwa karibu ili kuona hasa ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea.